Mashua angeuza soko ya watu wa South B kwa Woria, na sisi tuna demand soko yetu, tunataka soko yetu. Sisi tunauzia kwa barabara na kwa barabara hatukubaliwi kuuza.
2 months down the line tulikuwa na mkutano hapa ndani na government officials, ambapo jamaa moja alituambia tukimuona tuone president mwenyewe. This is not the government we worked for. Serikali tulipigania ikue kwa sababu tulijua ni serikali ya mahustlers, lakini sasa imekuwa ni serikali ya matajiri.
Kama Mashua alikuwa mtu wa kawaida, ajue yeye kukuwa MP huko ni wananchi walimchagua.
Kumekuwa na tetezi mingi ya kwamba sijui fulani amekula, fulani amekula, fulani amekula. Angekuwa amekula angekuwa hapa. Na yule Ngumi Mbwekse ambaye ni gavana wa jimbo la Nairobi angekuwa amekula singekuwa hapa. Kwa hivyo tuko hapa kwa ujumla kutetea soko la South B.
Wamepata wapi power ya kuja kujenga fence usiku? There was a caveat ilikuwa imewekwa kwa hii shamba. Sasa nastuka jana usiku wamekuja tena kujenga. We need the land grabber, the private developer to come out. Ajitokeze. Ndio tumtume bado arudi kwenye walimuuzia, waende wahangaike naye huko.